Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya, mtazamaji wa Alute Online Media. Hujambo, ni siku nyingine tena, ikiwa ni siku ya tarehe 20 ya mwezi wa 5 mwaka 2024. Mtazamaji, karibu katika kurasa za magazeti ya asubuhi ya leo. Moja kwa moja mtazamaji, tukianza na gazeti la Habari Leo, ukurasa mbele unasema Majaliwa, wanawake tumieni fursa za kidijitali. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 3. Nape awapongeza Sungura Balile uongozi Afrika. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 3. Elimu ya juu kuanza kupokea fedha za kujikimu leo. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 2. Maziko ya askofu aliyejinyonga yasubiri uchunguzi. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 2. Kanisa la fungiwa siku 40, waumini waombwa kuombea watumishi. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine ni Canada yatenga shilingi bilioni 38 miradi ya wanawake na vijana. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mtazamaji, tukiweka kando gazeti la Habari Leo, sasa tunakamata gazeti la Sauti ya Mara. Ukurasa mbele unasema RC Mara wataka watumishi kutangaza mazuri ya Rais Samia Suluhu, asema wanayoficha ni wasaliti. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. CCM yampa mbunge Profesa Muhongo tuzo. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Benki ya Azania yaingia mkataba kuwakomboa wakulima wa chai kupitia akaunti za Dunduliza. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Viongozi wa jamii waungane kukomesha uvamizi migodi. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Sauti ya Mara. Tukikamata gazeti la Zanzibar Leo, ukurasa wa mbele unasema Dr. Mwinyi aongoza kamati kuteuliwa mgombea Kwahani. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. Ni Hamisi Pale Suzani katibu mkuu UWT yaipongeza SMZ na SMT utekelezaji wa ilani. Kusini Unguja kuanza programu ya Nilinde ni Kulinde. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 2. Misafara utalii Tanzania yaivutia wengi China. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 4. Habari picha hapa inaonyesha viongozi wakuu wa Chama cha Mapinduzi wakiwa katika kumtafuta mgombea huyu wa CCM pale kwenye jimbo la Kuhani kule Zanzibar. Mtazamaji, tukiweka kando gazeti la Zanzibar Leo, tunakamata gazeti la Dira ya Mtanzania, ukurasa mbele unasema misafara ya kitalii yafana China, washiriki zaidi ya 250 wajitokeza katika matembezi. Mkurugenzi wa TTB asema misafara hiyo inalenga kuunga mkono juhudi za Rais Samia Suluhu Hassan kukuza sekta ya utalii. Dr. Mwinyi aongoza kikao cha kamati CCM Zanzibar, wateule Suzani Kanambi kumrithi kiti cha Jokate ukatibu mkuu UWT. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Majaliwa, serikali kutoa mikopo ya shilingi bilioni 18.5 kwa wafanyabiashara wadogo. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Dira ya Mtanzania. Kikwete, serikali imeajiri maafisa maendeleo 2140 ndani ya miaka miwili. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Dira ya Mtanzania. Mtazamaji, ukiweka gazeti la Dira Mtanzania, sasa tunakamata gazeti la Mwanahabari, ukurasa wa mbele unasema bajeti ya kazi uchukuzi. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 2. Kamati kuu ya CCM yamteua Pale kugombea ubunge jimbo la Kuhani. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 2. NEMC yatoa somo kwa nchi 34 mabadiliko ya tabia ya nchi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. TANROADS Tabora watekeleza miradi ya ujenzi barabara madaraja. Habari unaweza kupata katika Ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Mwanahabari. Mtazamaji, tukikamata gazeti lingine ni gazeti la Nipashe, ukurasa mbele unasema mapendekezo ya Chadema tume huru ya uchaguzi, Sumaye aibua shangwe vigelegele mkutano mkuu wa 29 wa wanahisa wa benki ya CRDB. Askofu aliyedaiwa kujinyonga kuzikwa kwa taratibu za kanisa. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Suzi Kunambi amrisi Jokate UWT. Habari unaweza kuipata ukurasa wa 13. Jeshi la zuia jaribio la kuipindua serikali DRC. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 15 wa gazeti hili la Nipashe. Mtazamaji, tukiweka kando gazeti la Nipashe, sasa tunakamata gazeti la Wamachinga, ukurasa mbele unasema waziri mkuu atangaza neema kwa wajasiriamali, aeleza sasa serikali kutoa mikopo bilioni 18.5 kusaidia wafanyabiashara wadogo wadogo nchini. Kuanzia Julai mosi mwaka huu wataanza kupata mikopo hiyo kupitia benki ya NBC. Asifu malkia wa nguvu. Kigae saruji nyeupe itapanda Tanzania kimataifa. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 3. Kamati kuu ya CCM yamteua Pele ubunge kwa Hani, Suzani Kunambi amrisi Jokate ukatibu UWT. Mtazamaji, tukiweka kando gazeti la Wamachinga tunakamata gazeti la Tanzania Leo, ukurasa mbele unasema Samia aweka rekodi ya kihistoria duniani, China yazidi kuvutiwa fursa za utalii Tanzania. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 3. CCM yamteua mgombea kwa Hani Zanzibar. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Leo. Mtazamaji, mpaka hapo tumefikia mwisho wa kurasa za magazeti asubuhi. Mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli yetu ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Langu jina ni Salimu Alute. Mtazamaji.